Angalia kazi ya Danko Frame watu wangu Arsenal Bwakala, eh? Installation inawekwa. Installation hadi wanakuwekea installation. Tuliwaambia bwana, Arsenal ndio timu Bwakala na Arteta amesema saizi ako on fire. Saizi ako on fire. Leo nimwambia Danko Frame amekuja niweke installation mapema. Wakuja niweke mapema. Angalia MC wa Bwena. Angalia kijana shairi lenye mada. Ni mbaya. Ni mbaya. Hapa ndani ukiingia pia malogo ziko. Malogo pia unawekewa vile unataka. Danko Frame ndio panabamba. Mimi niliwaambia watu wangu Arsenal, calma tranquilo. Lazima round tubebe EPL na UCL. Na hapa kwa Danko Frame ndio panabamba bwana. Angalia kijana shairi. Angalia kijana shairi. Eh? Hapana bwana, hii timu ni bwakala bwana. Hii timu ni bwakala, angalia bodi imewekwa. Angalia vitu zimewekwa. Wewe niambie, je, timu yako inaweza fanyiwa hivi? Timu yako inaweza fanyiwa hivi? Bwana, timu ni hii bwana. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Arsenal. Tushajua tayari Arsenal ni wanyonge. Arsenal hakuna kikombe watabeba. Maybe wabebe kikombe ya uji ama ya chang'aa. Hakuna kikombe Arsenal wanaenda kubeba. Kesho wanacheza on Wednesday, wanacheza na Sporting, na Sporting inaenda pale Emirates. Tunajua vizuri comeback inakuja. Lazima Arsenal watandikwe. Arsenal watapewa kichapo. Hii nimesema Champions League ni ya Liverpool. Champions League ni ya timu kubwa. Siku zote ni sisi tunabeba kikombe. Arsenal hawana Champions League. Hawezi beba Champions League. Nimesema Champions League ni ya timu gani? Champions League ni ya Liverpool bana. Arsenal maybe wabebe kikombe ya uji. Ni mbaya.
Halo, Declan Rice hakuonekana kwa training today. Rumors ziko Declan Rice is injured. Arsenal tuwashike bila Declan Rice, bila Timber, bila Odegaard, bila Calafiori, bila Merino. Arsenal tuwafanya mbaya. Na mnakuja hapo Etihad, ombeni ikuwe rumors. Juu sitamaliza.
Lakini kama kuna manager mjanja ni none other than Mikel Arteta. Yaani Mikel Arteta, despite the fact tumekuwa tukipigwa pigwa ovyo ovyo, yeye amesema ako on fire. Yeye amesema Arsenal sasa tuko fire on fire. Mashabiki wa Arsenal tumeambiwa sasa tuko fire on fire. Sasa hakuna kuzimwa na maji. Sasa tunawaka tu moto mpaka season iishe. Na leo tunaanza na Sporting Lisbon pale Emirates Stadium, ni kuattack na kuua. After hapo ni Atletico Madrid. Ni timu gani itapiga sasa Arsenal? After hapo Man City on Sunday, bwana tuwaua bwana. Sasa we are on fire on fire. Na hii si moto ya makaratasi bwana, hii ni moto ya kudumu. Hii ni moto ya kubeba EPL, ya kubeba Champions League. Bwana Mikel Arteta, asante sana manze. Anyway, watu wangu wa soka, wachambuzi, pandeni hapo juu kwa bio yangu hapo kuna link kwa hapo. Panda hapo ukuje upatane na mtu muhenga hapo ako hapo wa kukupea vitu shua shua. Urarue muhindi. Ati oh smart siku hizi una ni nini? Ni hapo tu kuna link hapo kwa bio. Panda hapo ujiunge na sisi. Uunde hela.
Guys, hebu sikizeni interview ya Arteta. Amejaa ngori mbaya, eh?
Good afternoon, Mikel. Can you give us an idea of your overriding emotions just now? Is there any worry, anxiety, or is it more
Fire. I'm on fire.
Fire!
That's it. Nothing else. I'm driven so much.
Nothing else.
I've done so much to be in this position because I know how this club was.
Nothing else. Arteta is on fire.
I have done so much against anything that this is beauty. I just see beauty, opportunity, and I want to get it done for all these people that they've been in this journey with us, and because they deserve it, because it's been unbelievable. That's what is driven me every single day. I have zero fear.
With zero fear.
Fear I had when, oh, if we don't get this done, this club, I don't know what is done. That was fear.
Exactly. Pray for Sporting.
Now, there's no fear. It's just purpose, fire, direction.
No fear.
Mtoto analilia nini? Mtoto analilia nini? Muache ataona mwenyewe. Muache ataona mwenyewe. Akitembelea toto kulia mulima tutapanda. Tembelea toto kulia mulima tutapanda.
Wewe ni shabiki wa Arsenal na mpaka sasa hivi hatujui Declan Omuchi amerudi. Declan Rice amerudi training jameni. Na kwa siku ya kucheza leo against Sporting Lisbon pale Emirates Stadium. Jamaa amekula zoezi. Bana Mikel Arteta, hii ndio tactics huwa anatumia. Daka zimeanza sasa. Yaani ni mind game after mind game. Ati Arsenal wanashindana tu mwezi wa 9 peke yake sababu kuna jua. Sasa kwani April 9 nakwambia kuna jua? Bana we don't care bana Pep Guardiola mambo yako. Anaitwa Declan Omuchele. Ako leo kwa uwanja na ana back captain armband. Bana huyu jamaa ndio mnyama. Bana Declan Rice leo lazima apeleke Arsenal Champions League semi final. Ni mbaya saizi. Ati oh na miss. Wewe nani anakuambia na miss? Ako kwa squad. Na sasa ni mbaya. Tupande hapo kwa baya hapo, piga hiyo link, ingia kwa hiyo group, tuanze sherehe sasa ya kutafuta pesa kupiga sherehe sasa. Juu season ni kama tumebeba kikombe, Champions League ni yetu na Premier League. Ni mbaya.
Mtoto Analilia nini? Mtoto analilia jeshi. Muwache ataona mwenyewe. Muwache ataona mwenyewe. Akitembelea sote kulia mulima kitapanda. Tembelea sote kulia mulima.
Breaking news. Sisi kama watu wa Arsenal tuko na furaha jameni, tumejaa furaha tele jameni. Declan Rice amerudi. Alikuwa mgonjwa lakini sasa hii asharudi. Asharudi na anarudi pale midfield. Tuko na furaha. Sasa hii trust Arteta at your own risk. Ni mbaya na itakuwa mbaya jameni.
Nimesikiliza interview ya Mikel Arteta, nimependa sana ile imani yake, yani vile hivi ambavyo anajiamini, anakwambia "I am on fire." Hebu tumsikilize kidogo hapa ambavyo anasema.
Fire. I'm on fire. That's it, nothing else. I'm dreaming so much. I've done so much to be in this position because I know how this club it was. I've done so much.
Yes, kuna namna unaanza kumuelewa kwa miaka ambayo amedumu pale Arsenal the Gunners, kuna namna ameiweka Arsenal kwenye top level zaidi kuliko ambavyo waliikuta. Arsenal ilikuwa ni timu ambayo huwezi kuikuta ikiwania sana kwenye top 4, lakini kwa sasa imekuwa na hiyo consistency kila mwaka, tena wachezaji wengi unakuta ni wachezaji maingizo mapya. Kwa hiyo nadhani kwa Mikel Arteta kuongea kama hivyo, yes, anastahili na ana deserve kujisifia kwa sababu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, binafsi yangu naona anastahili kuyaongea ambayo ameongea. Msimu jana nusu finali Champions League, msimu huu pia wanaitafuta nusu finali, lakini pia kwenye ligi wamemaliza nafasi ya pili almost misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo kuna namna ameirudisha Arsenal kwenye ule ubora wake, so ana deserve kusema kwamba yupo on fire, licha kwamba amekuwa akikosa ubingwa dakika za jioni, lakini at least amejaribu kuonyesha ubora wake kocha Mikel Arteta. Kwa hiyo naamini ni jambo zuri tu kuongea kwa confidence na kujiamini kwamba yupo on fire. Yes, labda tusubiri tu kwenye Champions League atafanya nini, lakini pia hata kwenye ligi atafanya nini. Kila Sports to the world.
Mikel Arteta, tafadhali usijaribu kufumble this opportunity ya kufika semi. And moreover, usifumble an opportunity ya kufika final. Si hatutaki kusikia ati sijui akina nani hawakuwa, akina nani hawakuwa, oh, sijui winning percentage yako ya hii mwezi inakwanga mwezi mbaya, you only have 141% win, sijui anga nani alikuwa. Hapana, hatutaki kusikia hiyo. Make sure you beat Sporting leo properly because even Raphinha amepatia Arsenal one job. Raphinha amesema that ameambia Atletico fans that wananokiwa out of the ninio, out of semis, and Arsenal has only one job and you have to do it for the sake of Raphinha and Barcelona fans, because now ukifumble hii hautasamewa. Raphinha mwenyewe anaambia Atletico that mnaenda home, mutanokiwa out next round, and then Mikel Arteta, wewe unataka kufumble hii? And then after kuulizwa kwa interview, how do you feel about this game, ukasema aje?
Fire. I'm on fire. That's it, nothing else.
Now that umesema you are on fire, make sure game ya leo we are not going to see a boring game. We are not going to see David Raya akiwa na more passes. Make sure we are not going to see tukipiga sideways back passes. Make sure you are going to give us the best. Hata kama najua kwa inaitwa je hii game tukienda jana training, Declan Rice hakuonekana, Bukayo Saka hakuonekana, Calafiori hakuonekana, Timber hakuonekana na nani mwingine wako watu wanne. Mimi sitaki hiyo, sio excuse yako ya kunokiwa leo. Make sure leo umewin big because we are not going to lose our home record in UEFA for the last one season. We are the only team yenye iko unbeaten UEFA, so we are not going to let it, we are not going to fumble it versus Sporting, because kuenda kushinda pale Sporting ndio ilikuwa ngumu, but now hapa home we cannot afford. So let's talk about the game. The game itakuwa very interesting game for me, and if you're an Arsenal fan and you think like you uko hapo uko sure that tutashinda because tuko na home, then you need to remind yourself whatever happened with kenye ilifanyika versus inaitwaje, versus Bournemouth. And Arteta, hope umelearn lesson yako, because tuliona tactic yenye Guardiola alitumia versus Arsenal in FA, na after Bournemouth kutupiga, Andoni Iraola alisema hakuna kitu alifanya, yeye alikopi tu, alitumia tu tactics za Guardiola. I hope you've learned and I hope you are not going to allow this team watumie the same tactics against you, because now if you do that utakuwa umetumaliza. Hiyo itakuwa inamaanisha you don't learn.
And leo Arsenal fans, by the way, expect Zubimendi kumwona kwa midfield because Rice hatakuwa, but I've seen Zubimendi playing very well as a number 8. Number 6 hapo inamlemea. So I hope Norgaard, whoever ataanza, Norgaard ama nani mwenye Arteta ataweka hapo, Zubimendi kama ataanza, aanze as a 8. And mimi ningependa Zubimendi arrest so that akuwe available versus Manchester City akiwa fresh, unaona? But whatever, it doesn't matter whatever happened, this game we have to win. This game versus a Sporting, this is a winnable game. And Arteta, you cannot afford, because weekend tuko na Manchester City and these players wakiwin game, not only winning but wakiwin vizuri, hii ndio ile game yenye itawapatia confidence enough ya kuenda kuface Manchester City. So make sure umetupatia good game because Sporting is not an easy team. Though our record yao si mzuri, but we want this game to see the best, yani ipatiane the best of performance. Anyway, comment below hapo tuambie, what do you think, what do you want, what do you expect in this game?
Hotter than the West, better than the West, hotter than the West. Can't this.
Baby go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the